Furahisha Grounds. Tuko na BELLE9 kutoka Dar es Salaam. So tunaenda kumuuliza maswali mawili matatu, tusimchoshe sana, akapumzike. Ni aje mzee baba?
Bana, poa sana bro.
Karibu sana Mwanza.
Asante asante.
Unaionaje experience ya kuwa Mwanza leo na hali ya hewa ilivyo?
Leo fresh pazuri, weather imebalance, kwa hivyo watu wako na energy yake kiasi. Nadhani kwa sababu pia pressure ya mpira na nini, lakini all good, kila kitu kimekaa standard.
Au sio?
Yeah, yes.
Eh bana, mtu nina swali moja la kichokozi.
Yeah.
BELLE9 ana watoto wangapi?
Hiyo ni personal, siwezi ongelea hapa. Nadhani tungebase kwenye mambo ya mziki zaidi ingekuwa vizuri.
Okay.
Yeah.
Lakini experience yako na vibe la wana Mwanza unalionaje leo mzee?
Yeah, Mwanza always ni noma, ndio maana unaona hata matamasha mengi kabla hayajaanza most wanakuja huku, yani unasikia Mwanza sehemu ya kwanza, kwa sababu Mwanza always watu wana vibe kubwa, watu wameshazoea yani kuona hizi event zinafanyika. Kwa hivyo Mwanza ni moja kati ya sehemu ambazo zimekuza entertainment kihistoria, radio stations zilizotokea hapa, presenters wakubwa waliotoka hapa, wasanii wakubwa waliotoka hapa. Kwa hiyo Mwanza ni sehemu ya hivyo yani ni automatically tuseme.
Okay. Nilikuwa naomba niulize swali moja lingine. Kuna event, kuna scenario ambayo ilitokea kule Kenya kati ya Diamond pamoja na Willy Paul. Ile issue mwenzangu unaweza ukatupia neno gani?
Siwezi kuongelea msanii yoyote hapa, hii ni interview ya kwangu. Kwa hiyo maswali ya wasanii wengine unawatafuta.
Au sio? Na Koi pale. Tumekuona mnasalimiana vizuri sana. Umemuita mkubwa. Unajisikiaje kuperform kwenye stage ambayo yeye mwenyewe ameperform siku ya leo?
Ni kitu kizuri. Mimi Mwanza always ni nyumbani. Yes, ni nyumbani cause na connect na Mwanza since naanza mziki wangu, since na collaborate na wasanii wa Mwanza. Yes, kwa hivyo ni mshikaji, ni mtu ambaye tunakutana hata behind mambo ya mziki tunaongea sana. Ni wadogo zangu hawa.
Okay.
Yeah.
Lakini current miaka mitatu miwili mitatu imepita.
Yeah.
Wasanii kutoka Mwanza ambao ni mainstream ni wachache ukilinganisha na ambao ni mainstream waliopo saizi kutokea Morogoro. Una lipi la kuzungumza?
Ni weather tu inatokea, yani unajua mziki ni kitu ambacho kiko automatically, kwa hivyo ni weather tu imetokea sasa hivi. Kuna wasanii wanatokea sehemu tofauti tofauti, na ikitokea kuna sehemu wasanii hawatokei, ndo mziki ulivyo. Na ndio maana unaona hata wasanii wengine nakuwepo, mara nyingine napotea narudi, yani that's music, ndio inakuwaga hivyo.
Okay.
Yeah.
Mwaka unaenda mwisho mzee wangu, hatuna ngoma kabisa.
Yeah.
Unafungaje mwaka na mashabiki zako mzee wangu?
Of course mimi nimekuwa kwenye changamoto kidogo mbili tatu mwaka huu, kwa hivyo nadhani najipanga zaidi kwa ajili ya mwakani.
Okay.
Yes, sikuwa na uweza kuweka ratiba yangu vizuri kutoa muziki. Kwa hivyo muziki ambayo nimeitoa ni hiyo, imetosha.
Okay.
Nadhani kwa mwaka huu si expect kutoa muziki mwingine, ila next year naweza nikafanya kitu.
Neno la mwisho la kuambia wana Mwanza, neno la mwisho la kuambia wana.
Kikubwa tu nawapenda, nimependa vibe yao, na pia nashukuru RFA na pamoja na wadhamini wetu Pepsi kwa kuweza kutukutanisha tena hapa na wasanii wenzangu pia. Yeah, kitu kizuri. Cheers.
Okay, big time brother.
Poa sana.
Haina noma.
Cheers.